Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Lakini pia nakuomba uwe pamoja nami katika kipindi hiki ambacho naenda kufundisha neno la Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tuwe pamoja, Roho Mtakatifu akatufundisha na kutufundisha hekima yote ya Mungu ambayo Mungu aliiweka kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu huu, ili tupate kutawala pamoja na Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Maana ujue Mungu ni roho, lakini pia kuna watu wametawaliwa na giza, shetani ni shetani pia naye ni roho. Kwa hiyo nyakati ambazo Mungu mwenyewe alisema hatarudi kuja kuwafundisha watoto wake wapate kuijua kweli, ili atakapokuja parapanda ya mwisho kuja kupigwa kwa ajili ya wateule, ukutwe kila mtu ameshapata injili ya ufalme ili apate kuwaokoa wote. Ndugu, na kushauri kwa Roho Mtakatifu akiniongoza, uwe pamoja nami tupate kujifunza neno la Mungu, tupate uzima wa milele. Leo tutajifunza siri za Yesu Kristo katika Injili ya Mathayo sura ya 27. Injili ya Mathayo sura ya 27 ina siri 9. Siri 9 hizi Yesu Kristo alizizungumza zaidi ya miaka 2000, lengo upate kuelewa na kuweza kuokolewa. Tutaanza na siri ya kwanza kabisa, Yesu apelekwa mbele ya Pilato. Katika Injili ya Mathayo sura ya 27, ukisikia popote pale watu wakitaja, ujue hapa ndipo Yesu alipitia mchakato wote wa ukombozi mpaka akafanikisha kuiteka dunia katika ulimwengu wa roho na kaachilia roho, yani ambayo kuna kanisa limeshapanuka sana mpaka limetufikia sisi huku ambako tulikuwa nyuma sana. Ni hii Injili ya Mathayo sura 27 imeficha siri zote hizo. Anza na siri ya kwanza, Yesu apelekwa mbele ya Pilato. Mathayo 27 mstari wa kwanza hadi wa pili nasema, na ilipokuwa asubuhi, wakuu na wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Hapa tayari mission imeanza kutekelezwa. Yesu amepelekwa mbele ya Pilato kwa ajili ya wale watesaji waombe kibali wapate kumuua Yesu Kristo. Siri ya pili, kujinyonga kwa Yuda. Mathayo 27 mstari wa 3 hadi wa 10, nitasoma kwa utulivu kabisa. Yuda alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, mmoja kati ya wanafunzi 12, lakini ndiye aliyekuwa msaidizi wa kusababisha hii mission ikakamilika, kwa sababu alimsaliti Yesu, lakini akasababisha kifo chake. Ikaleta shida kwa sababu alimsababisha kumuua Yesu. Ni Yuda aliyekuwa mwanafunzi wake aliyeshuhudia mambo makubwa yote, bahari kukutulia, kulishwa watu 5,000, kuponya watu vipofu, matukio mengi. Na nyuma ya pazia Yuda inasemekana ndiyo aliyekuwa mtunza hazina ya sadaka zile za utumishi ambao Yesu Kristo alikuwa anafanya utume katika injili yake. Yuda ndiye alikuwa na pochi. Yuda anamsaliti. Tuone kama jinsi ilivyosimuliwa na Yesu Kristo miaka mingi, na Mathayo kaiandika kaiweka kama ushuhuda. Mathayo 27 mstari wa 3 hadi wa 10 nasema, kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Yuda anakiri nalikosa, lakini hatuoni kama ameomba msamaha. Akamwambia wale Mafarisayo, wakasema, basi haya hayatupasi sisi, yaangalie haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Yuda huyo.
Wakuu wa makuhani wakavitwaa vile vipande vya fedha, wakasema, si halali kuviweka katika sanduku ya sadaka, kwa kuwa ni kima cha damu. Wakafanya shauri, wakavitumia kwa kununua konde la mfinyanzi liwe mahali pa kuzika wageni. Kwa hiyo konde lile huitwa konde la damu hata leo. Ndipo likatimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, wakavitwaa vipande 30 vya fedha, kima chake aliyetiwa kima, ambaye baadhi ya Waisraeli walimtia kima, wakavitumia kwa kununua konde la mfinyanzi kama Bwana alivyoniagiza. Siri ya tatu, swali la Pilato kwa Yesu. Mathayo 27 mstari wa 11 hadi 23, nitasoma kwa utulivu kabisa, naomba unisikilize. Naye Yesu akasimama mbele ya liwali. Liwali akamuuliza akasema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Yesu akamwambia, wewe wasema. Lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia, husikii ni mambo mangapi wanakushuhudia? Hakumjibu hata neno moja Yesu huyo. Hata liwali akastaajabu sana. Basi wakati wa siku kuu, liwali desturi yake huwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi? Yule Barnaba au Yesu aitwaye Kristo? Kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa husuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mke alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi kati hawa wawili? Wakasema, Baraba. Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubiwe. Akasema, kwa nini? Ni ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe. Unaona, Yesu anasulubiwa bila kosa. Anasulubiwa bila kosa, lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameupanga huu mpango, inatimia. Lakini ukumbuka jambo moja, kila mtu atavuna alichopanda, maana Mungu ni neno. Utapanda ubaya, utavuna ubaya. Tunaona wote kwa macho. Anajinyonga Yuda, amepanda udhalimu, anavuna udhalimu. Japo Yesu alifundisha kila kitu, ni afadhali Yesu wangemtundika wenyewe bila kutumika mtu wa karibu. Tunafundishwa jambo moja, aliyepo wa kukusaliti ni wa karibu sana. Ukumbuke kuna simulizi moja nitakupa fupi sana, japo nje na hapa injili hii. Yule binti aliyemsaliti Samsoni, yule Delila, wakati anamsaliti kwa pesa, hakujua kama mume wake atatobolewa macho. Alipotobolewa macho, ndiyo damu ikamuuma, akaenda kuhuzunika sana moyoni. Ndicho kilichomfanya hata Yuda kujinyonga. Ujue ukipanda ubaya utavuna ubaya, tunafundishwa. Na tusiwe tayari kumsaliti Yesu kwa namna yoyote ile. Itatutokea kama ya Yuda, jinsi alivyojinyonga kwa sababu ya kuisaliti damu isiyo na hatia. Na mbaya zaidi, alikula pamoja naye, alitembea pamoja naye, alihoji hadi maswali ya kinafiki kwamba ni mimi Rabi, lakini Yuda akamsaliti. Tunafundishwa tuache hayo. Kuna watu wengi sana wanamsaliti Yesu kwa sababu ya pesa, makanisani, popote pale, kwa sababu ya pesa. Wengine wanamwacha kabisa kwa sababu ya pesa. Tunaambiwa tutubu na kunyenyekea. Kweli dhambi ipo na uwezo ukaizuia dhambi, lakini tunashauriwa kila wakati unapoona umefanya kosa utubu. Yuda kutubu, isipokuwa alijuta tu, hakutubu. Lakini tunaona huyu Petro tulikojifunza, Petro aliomba msamaha na kutoa machozi kwa sababu alijutia kosa na kutubu. Siri ya nne, Pilato amtoa Yesu asulubiwe. Mathayo 27 mstari wa 24 hadi 26. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatwaa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeredi akamtoa ili asulubiwe. Yesu anasulubiwa, Pilato ananawa mikono akawachia, lakini kwa sababu damu ya Yesu ilikuwa imenenwa kuja kutukomboa, wakatamka kama jinsi neno la Mungu lilivyokuwa limepanga, damu yetu iwe juu yetu na watoto wetu, na ndivyo ilivyo mpaka leo. Damu ya Yesu iko juu ya wale waliomsulubisha mpaka na watoto wetu kizazi hiki, ndiyo inatakasa. Neno la Mungu likitamka lazima liwe hivyo, liwe kwa ubaya, liwe kwa uzuri, lakini mission ya Mungu lazima itimie, na ilitimia. Siri ya tano, askari wanamdhihaki Yesu. Mathayo 27 mstari wa 27 hadi 31 inasema, ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praitorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi. Magoti kupiga, wale Wayahudi walikuwa wanampigia mfalme. Yani ndivyo ilivyokuwa inapaswa. Mtenda dhambi, hata huyo ibilisi aliyekuwa pale alimsujudia bila kujua, kwa sababu aliyeshiriki kumuua Yesu ni shetani huyo huyo. Alipiga magoti pasipo kujua katika nguvu na uweza, lakini kwa kinafiki. Ila Mungu lazima utampigia tu magoti, iwe kwa kinafiki. Walipiga magoti, kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi, wakampiga piga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua, wakamsulubisha. Ni jambo la kutisha sana kumfanyia unyama mtu asiye na hatia, lakini hata leo Yesu tunazidi kumsulubisha kupitia watu ndugu tunaoishi nao. Kuna watu wengi tunashindwa kuwahudumia sawasawa, tumeshindwa kutoa upendo wa kweli. Ukumbuke huko nyuma nimefundisha siri sita ambazo Yesu Kristo atakuja kuhukumu ulimwengu, na alisema nilikuwa na njaa, nilikuwa na kiu, nilikuwa kifungoni, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na kiu ya maji. Watu hatukuwatendea, bado Yesu tunamsulubisha. Tunaambiwa tuache mara moja, tutembee katika kweli, tuwaonee huruma watu, kwa sababu tunapomfanyia mtu tunamtendea Yesu Kristo. Maana Yesu alipoenda msalabani alitupatanisha kwa damu yake, akatukamata ulimwengu wa roho, roho ikajawa ndani yetu. Ndivyo ilivyo katika ufalme wa Yesu. Siri ya sita, Yesu anasulubiwa msalabani. Mathayo 27 mstari wa 32 hadi 44 inasema, hata walipokuwa wakitoka wakamwona mtu Mkirene jina lake Simoni, huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Na walipofika mahali twapo Golgotha, yani fufu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo, lakini yeye alipoiona hakutaka kunywa. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake, wakapiga kura ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawana nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Wakaketi wakamlinda huko, wakaweka juu ya kichwa chake mashitaka yake yaliyoandikwa, huyu ni yule mfalme wa Wayahudi. Wakati huo huo wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume, mmoja mkono wake wa kushoto. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa vyao wakisema, ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani. Kadhalika na wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee wakisema, aliokoa wengine hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Amemtegemea Mungu na amwokoe sasa, kama Anamtaka, kwa maana alisema mimi ni mwana wa Mungu. Pia wale wanyang'anyi walisulubiwa pamoja naye walimshutumu vile vile. Unaona, Yesu bado hawakumwamini. Amefufua watu waliokufa, bado wanafanya mazihaka jinsi kwenye msalaba. Wanasema aliokoa wengine na wanashuhudia kabisa, maana wanaposema aliokoa wengine wanashuhudia. Lakini bado binadamu tumekuwa na shingo ngumu. Hata miujiza ifanyike mikubwa namna gani, bado watu wanataka muujiza mwingine. Pengine naongea na mtu hapa yupo ananisikiliza, bado haamini kama Yesu alifufuka, anataka muujiza mwingine. Bado anataka Yesu amtendee muujiza upi? Upi muujiza ambao unataka kufa? Muujiza uliobaki ni kukamata roho za watu na kuzitupa kuzimu. Umebaki muujiza mmoja tu, maana kama ni muujiza Yesu bado anaitenda hata sasa bado, na amefanya miujiza mingi, na kuna watu wengi amewapa miujiza hata hawajapata nafasi ya kushuhudia. Pengine hata wewe naongea na wewe amewahi kukupa muujiza mkubwa, na muujiza wa kwanza kabisa ambao anatupa mpaka sasa hivi Yesu, na wewe amekupa uhai, kupumua tu mpaka sasa hivi wewe ni muujiza, kwa sababu kuna watu wapo wako hospitalini, wengine wamekufa jana, wengine dakika hii wametembea. Naongea na mtu anataka muujiza, lakini muujiza mkubwa na ni wa kwanza pia kuwa mzima na kushuhudia shuhuda hii. Yesu alivyopata mauti. Siri ya saba, Yesu jinsi alivyopata mauti. Mathayo 27 mstari wa 45 hadi 56. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi ya waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya. Mara moja wao wakaenda mbio, wakatwaa sifongo, akaijaza siki, akatia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Na wakaisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Akida wa kwanza amefanya muujiza, sura ya 8, kwa kusema, sema neno moja tu, mtumishi wangu atapona. Akida wa pili, maana akida ni cheo. Akida wa pili aliyekuwa anashuhudia anasema, hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Akida wa pili ameshuhudia. Wewe ni nani? Wewe ni nani mwana wa Mungu? Wewe unataka nini? Ujue kwamba Yesu ana nguvu, ana uwezo wa kuja kuiumba dunia hii upya. Bado na Yesu ameahidi anatawala miaka 1000 katika ulimwengu wa roho. Wewe ni nani usiyeamini? Wewe ni nani? Wewe ni Farisayo, unaomba muujiza mwingine upi? Unataka muujiza mwingine. Muujiza utakaopata ni kifo kama usipokili sauti ya Mungu. Maana hakuna muujiza zaidi ya hapo. Yesu aliweka miujiza na bado anakuja na muujiza aliyotengeneza kwa watu. Muujiza ambao mtu ataupata ni kifo. Maana usipoamini kuishi ni Kristo, basi utapata mauti. Mauti ni ya shetani, na ndio muujiza ambao wanausubiri wana wa giza. Na pengine naongea na mwana wa giza, amini kama Yesu ni mfalme, naongea naye muujiza. Kama unataka uamini Yesu Kristo, unasubiri muujiza wa kifo. Maana kama huamini kuishi ni Kristo, unasubiri muujiza wa upande wa pili. Palikuwa na wanawake wa wengi wa pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia. Miongoni mwao walikuwemo Maria Magdalena na Maria mama yao Yakobo na Yusufu na mama yao na wana wa Zebedayo. Waliambatana wanawake. Wanawake wameambatana kwenda kulia kwa sababu wanajua machungu ya mwana.
Wanaume wameshiriki kumnyonga Yesu Kristo mwanaume mwenzao ili tupate kuokolewa, lakini mwanaume mwenzetu tulimnyonga jamani, wanaume. Na bado mpaka sasa hivi wanaume wanaongoza kumnyonga Yesu. Tukiangalia vita wanaume, tukiangalia kila kukicha wanaume wanapiga mimba, wanatelekeza mtoto. Yule mtoto ni Yesu, ni mtoto wa Yesu, ni Yesu mwenyewe. Wanatoroka. Wanaume wengi wamekuwa ni kichomi. Yesu bado anaongea na wanaume. Yesu aliokoa wanaume 5,000, walikula wanaume 5,000 bila watoto na wanawake. Alionyesha ishara ya ukombozi wanaume wengi. Hata sasa Yesu anasema, wewe mwanaume, wewe mwanaume mwenzangu, tutembee katika kweli, tusimamie kiti chetu cha wanaume, tutawale familia zetu kwa roho na kweli. Tusiwe chanzo cha kumsulubisha Yesu, tusiwe chanzo, tuwe na huruma, tuwe na upendo. Mwanaume akimpenda mke wake na watoto, dunia inakuwa shwari. Siri ya 8, Yesu alivyozikwa. Yesu jinsi alivyozikwa. Mathayo 27 mstari wa 57 hadi 61. Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautwaa mwili akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akavilingisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Na pale walikuwapo Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili wameketi kulielekea kaburi. Yesu anazikwa na baba yake, baba pamoja na mama yake wakiwa wanashuhudia. Biblia haikusema kwamba ni Yusufu yule baba yake, lakini ndivyo ilivyo, kwa sababu Yusufu alikuwa ni mlezi. Hata mama huyu alikuwepo, akusema kama ni mama yake, kwa sababu Yesu tunajua ni mwana wa Mungu. Alitumia kama chombo kufyatuliwa, kama kiwanda. Ndipo maana haijasema Biblia wazi wazi kwamba ni mama yake aliyemzaa, huyu ni baba yake aliyemlea. Biblia imeacha fumbo kwa sababu Yesu, neno ni Yesu. Yesu alikuwa Mungu, hakupaswa kuwa chini ya wanadamu, maana ilibidi ajifanye kuwa mwanadamu, lakini sivyo hivyo. Ndiyo maana wakati mamake wameenda kumuita, watu walimwambia kuna ndugu zako wanakuita. Akasema mama yangu yupi? Mama yangu ni yule atakayesikia sauti ya Mungu wangu na kuitenda. Huyo ndiyo mama yangu na umbu langu na ndugu yangu. Maana yake alikuwa anamaanisha yeye alikuwa ni mwana wa Mungu, Mungu aliye mbinguni. Siri ya 9 na ya mwisho, Mafarisayo waweka ulinzi kaburini. Mathayo 27 mstari wa 62 hadi 66. Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa angali hai, baada ya siku 3 atafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku 3, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari? Nendeni mkalinde salama kadri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kutia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Watu hawa walikuwa ni wanafiki sana, Masadukayo. Ndiyo maana akawaambia, nyie mtaingia jehanamu msipokiri. Bado miujiza umeshuhudia, bado tetemeko limetokea, bado akida amekiri kwamba ni mwana wa Mungu, bado wanaenda kuweka kizuizi. Shetani, shetani, shetani. Naweza nikakupa simulizi changa sana ndogo. Shetani ndiyo kiburi chake. Kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, Farao amepigwa mapigo 10 Misri, lakini bado akawakuta wana wa Israeli wako ng'ambo ya bahari, ikawekwa nguzo ya chuma ikawazuia, ya moto, nguzo ya chuma inayowaka moto, wakauona moto na waka umezuia. Bado kiburi hicho hicho, baada ya kuchanwa ile bahari ikagawanyika ikawa nchi kavu, moto ukafyatuka, bado akili hazipo. Yaani ukiwa gizani ni giza kweli kweli. Wakaona Wakawaona hawa watu wanakata kwenye bahari, wanakanyaga nchi kavu, ile nguzo imefyatuliwa, wakaingia kichwa kichwa, yani mzoga mzoga. Aise jamani, shetani huyu. Pengine naongea na mtu ameshikwa na roho ya shetani, naomba usikilize shuhuda. Walivyoingia bado hawaamini, wamechanaje hii ya bahari. Kwanza muujiza ulikuwa ni muujiza mkubwa mno, ule moto wa chuma. Ingekuwa ni mimi ningerudi safari nyuma na kusema hawa siwawezi, lakini kiburi cha shetani ndivyo alivyo na shingo ngumu, yani ngumu, haelewi. Na hiyo ni kwa sababu amejisacrifice kwenda kuzimu, kwenda kuteketea, kuungua usiku na mchana, moto wa milele. Ndiyo maana anakuwa na shingo ngumu kama. Wakaingia, bahari kafungwa nyuma, mbele kule bado inaendelea, wanawafukuzia, na kule walipotoka wana wa Israeli ikafungwa bahari. Wewe ndugu yangu, nataka muujiza upi? Naongea na mtu ambaye haamini neno la Mungu kama lina nguvu. Mungu ni neno. Kwa hiyo siri hizi 9 katika Injili ya Mathayo sura ya 27 zinatufundisha tuwe na nguvu ya Mungu na imani kubwa, na tuamini Mungu yupo. Mungu ni neno. Neno ukitamka ujue lile neno litamka ndio unachopanda. Kuna watu wanasema Mungu hayupo. Wale wanaosema Mungu hayupo wajue kabisa siku atakapokutana na Mungu huyo, hao sio watoto wake. Atawaambia, mimi mliniambia mimi sipo, na mimi huyu hapa. Wewe nenda ulikokuwa unajua kuna Mungu. Hakuna msaada, kwa sababu neno lile unalolitengeneza ndilo litakalokupa ushindi. Mungu ni neno, na neno lolote utakalolitamka ndilo utakalopanda, ndilo utakalovuna siku ya mwisho, maana imeandikwa kila mtu atavuna alichopanda. Injili ya leo inakufanya ufute maneno yote uliyopanda ya uzalimu, kama wewe unataka kurithi ufalme wa Mungu ili upate kutawala pamoja na Yesu Kristo. Umkabidhi Yesu, utembee naye, atakuwa anafuta maneno yako mabaya kila siku, na ujinyenyekeze kila siku kwa kusali sala ya Baba yetu. Sala ya Baba yetu ni sala iliyofundishwa kwa ajili ya wana wa ufalme. Ndiyo maana ukisoma inasema kwamba basi ninyi salini hivi. Wana wa ufalme tu ndio wanaosali, lakini wasio wana wa ufalme sala ya Baba yetu hawaisali. Hiyo ndio siri nyingine nimekupa. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania nchi yangu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.